Kila kitu, maandalizi yote yamekuwa sawa, na sasa leo tumefika siku yenyewe ambayo tumesubiria kwa hamu, na tayari makarani wameshaanza kuhesabu watu. Ilipofika saa 6:01 tuko kama ambavyo unaona tuko hapa kwenye kituo cha mabasi kikubwa cha Mizengo Pinda hapa mkoani Katavi, na tunaweza kuendelea na zoezi la kuhesabu watu. Nashukuru jinsi ambavyo kuna mwitikio mkubwa, raia wananchi wako wengi, na katika stendi ya Mizengo Pinda wako wananchi wa kutosha ambao tayari wanaendelea kuhesabiwa. Na tunashukuru jinsi ambavyo zoezi limeanza vizuri, na hata kuhesabu huku tunahesabu katika kaya za jumuiya. Hii eneo la Mizengo Pinda kwenye stendi ya mabasi ni moja katika kaya za jumuiya. Kwa hiyo tumeweza kuleta makarani wetu hapa wa kutosha, wengine wako kuzunguka nje, kuzunguka nyumba za kulala wageni ambazo zinazunguka hii stand, lakini pia na wengine ambao wako hapa ndani kwa ajili ya kuhesabu wananchi ambao wako hapa ndani. Lakini pia vile vile tumepeleka karani wetu kwenye hospitali ya rufaa ya manispaa ya Mpanda, na pia tumepeleka makarani kule kwenye magereza yetu, magereza ya Mpanda. Tumepeleka makarani kule kwenye railway station. Huko kote tunawapeleka makarani kwa sababu ni maeneo ambayo yanajulikana kama kaya za jumuiya, ambapo wapo watu ambao kwa minajili hii na kwa mujibu wa sensa lazima wahesabiwe, kwa sababu baada ya hapo tukiwakosa wale watakaokuwa wamelala maeneo hayo tutakuwa tumepoteza. Lakini tunashukuru kwamba tumeweza kuwahi na kuwapeleka watu na zoezi linaendelea vizuri na hakuna changamoto ambayo inaonyesha kukwamisha zoezi. Linaendelea vizuri. Tunashukuru kwamba limeanza vizuri, na kama ambavyo tumetoka kutoa elimu na hamasa kwa watu wetu, na watu wetu wameonyesha kwamba wako tayari kuhesabiwa, na tumewahimiza mara nyingi sana na tumewakumbusha kwamba ili wanapojiandaa kuhesabiwa lazima wawe na vitambulisho, yani wawe na taarifa zile muhimu. Taarifa tunazochukuliwa hapa ni taarifa za kidemografia, taarifa za kijamii, taarifa za mazingira. Tunahitaji kupata kujua kwa uhalisia kwamba tuna watu wangapi, lakini pia viwango vyao vya elimu. Tunataka kufahamu masuala mazima ya ulemavu, mahali ya ndoa, kiwango chao cha elimu, lakini pia masuala mazima ya umiliki wa mali na kadhalika. Kwa hiyo hizo taarifa zote ambazo tunataka kuzipata, kwa sababu ataulizwa kupitia makarani wetu, lakini taarifa hizi ni muhimu sana kwa nchi yetu kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo, lakini pamoja na wananchi wa hisani na hata wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tunategemea ushirikiano mkubwa wa wananchi wetu watoe ushirikiano wao kwa makarani ambao watafanyaje, watafika kwa ajili ya kuweza kuwahoji. Kwa wananchi wetu wawe katika hali ya utulivu, waweze kusubiri karani afike kwenye kaya yake na waweze kumhoji. Maswali yake ni maswali ya kawaida, lakini ni maswali muhimu sana kwa ajili ya kupata takwimu ambazo zitaisaidia nchi yetu na zitasaidia wadau wa maendeleo katika kupanga mipango ya maendeleo. Na tunapozungumzia kupanga mipango ya maendeleo, tunazungumzia katika sekta za elimu, sekta za afya, maji, tunazungumzia hata katika miundombinu. Huko kote tunahitaji kupanga mipango madhubuti ambayo itaiwezesha nchi yetu, itawezesha watu wetu kuweza kufikia lengo la nchi na kuwa katika maendeleo ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana wananchi wawe tayari na mtu asiondoke. Kwa mfano kama asubuhi anataka kwenda kwenye shughuli zake za uchumi au shughuli zake za biashara kabla hajahesabiwa. Ni muhimu sana aweze kwanza kuhesabiwa alafu aweze kwenda. Lakini kama imetokea kwamba kuna ulazima wa yeye kwenda aidha kusafiri ama kwenda kwenye shughuli zake, na ni muhimu aweze kuacha zile taarifa muhimu.
Shukuru sana zoezi la sensa hapa stendi ya Mizengo Pinda leo limeanza saa 6:01. Nashukuru makarani wamefika kwa wakati, viongozi mbalimbali wamefika eneo hili kwa ajili ya kuangalia jinsi zoezi linavyoendelea. Na kifupi kwamba tumetoa elimu ya kutosha, elimu imetolewa kwa muda mrefu na watu wamehamasika. Nyinyi kama waandishi wa habari nadhani mnafahamu stendi hali halisi ilivyo. Ukifika muda kama huu maduka mengi huwa wanakesha eneo hili, lakini leo wengi wamehamasika, wameenda nyumbani kwa ajili ya
Zoezi linakwenda vizuri, wala halina shika wala halina tabu wala halina shida. Ni jambo jema, ni jambo zuri.
Kwa wale ambao bado hawajafikiwa, pengine watafikiwa kesho, kesho kutwa, ni kitu gani ambacho umejifunza na watapaswa kujifunza kutoka kwako kuhesabiwa?
Ya kitu nilichojifunza, tunatakiwa kuwa wazi, tunatakiwa kuwa wa kweli, tushiriki katika zoezi hili ili serikali itakapoamua kupanga mipango yake ya maendeleo tusiwe na tabu. Sasa tunakuwa na uhakika kwamba ni watu wangapi ambao sasa wameshiriki katika sensa.
Vizuri maana hata toka siku za nyuma miaka ya 80 nilipoanza kujua tulikuwa tunahesabiwa.
Ni mara yako ya ngapi pengine kuhesabiwa kwenye mazingira kama haya?
Ninavyokumbuka kama mara tatu hivi nimesha, hili ndo la nne. Sababu mimi nimezaliwa 1966. Kwa hiyo kuanzia hapo siku za nyuma ndo sikuwa na upambazuko wa kuhesabiwa, lakini kuanzia mwaka 77 nilipoingia shule tulihesabiwa. Mwaka 80 na sikumbuki vizuri, lakini 80 tulihesabiwa, miaka hiyo ya 80, miaka ya 90 tumehesabiwa, kwenye 2000 na ngapi ile tumehesabiwa.
Zoezi la hapa sasa tulizungumze kwa leo, limeendaje?
Liko vizuri.
Kwa kweli mimi swala la kuhesabiwa limeenda vizuri na nimefurahishwa na kitendo cha rais alichokifanya kwamba kuja kuhesabiwa maeneo yote ulipo. Kwa kweli nimefurahishwa, hasa kile kitendo cha kuwapelekea mpaka hospitali. Kwa kweli nimefurahishwa sana. Kwa hiyo namshukuru rais wetu kwa kufanya hivyo. Zoezi linaenda vizuri, kila kitu kinaenda vizuri. Unaona hapa kuna kina mama wamekaa wanasubiria kuhesabiwa, wengine wameshahesabiwa. Kwa kweli zoezi linaenda vizuri. Mimi mwenyewe binafsi nimehesabiwa.